Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaenda kujifunza ujumbe wetu wa leo unasema kuomba kwa jina la Yesu. Tunapoendelea kuomba hapa duniani yako majina mengi na ziko imani nyingi. Watu wanaamini vitu mbalimbali na naomba kutaja hayo majina ya vitu wanavyoamini. Lakini sisi tunayemwamini Mungu wa kweli, Mungu wetu aliye hai, Mungu muumba mbingu na nchi, yeye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunapomuomba huyu Mungu tunayemwamini, tunapaswa kumuomba kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sasa tuombe kwa jina la Yesu? Moja ambayo mimi nimeona wakati naendelea kutafakari ujumbe huu kwamba kwa nini tuombe kwa jina la Yesu, nikagundua msingi wa wokovu wetu uko katika jina la Yesu. Kwa kama unahitaji kumuomba Mungu, lazima upitie kwenye ule msingi wa wokovu wako. Msingi wa wokovu wetu katika jina la Yesu. Na ndiyo maana tunapoingia kumuomba Mungu ili aweze kutusaidia kuendelea kuishi maisha ya wokovu, tuendelee kuyaishi haya maisha ya wokovu, lazima tuombe katika jina la Yesu. Tusome katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 13. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila atakayeliitia jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kwa msingi wa wokovu wetu uko katika jina la Yesu. Tunapomkiri Yesu, tunapomwamini Yesu na tunapoomba kwa jina hili la Yesu Kristo, ndipo tunapata wokovu katika maisha yetu. Na inasema kila atakayeliita jina la Yesu, jina la Bwana, hapa wameandika Bwana, manake Bwana Yesu. Atakayeliita jina la Bwana Yesu ataokoka. Manake unamuita Mungu. Unapomuita Mungu katika mazingira ambayo ulikuwa unahitaji wokovu, lazima umuite kwa jina la Yesu ili hilo jina likuletee huo wokovu. Tunaweza tukaona kwamba kuna watu wakiwa katika mazingira kama hayo ambao wamemwamini Mungu, wanaweza wakakushuhudia kwamba katika hatari ya namna hiyo nililiita jina la Mungu, niliomba kwa jina la Yesu, nikalitaja jina la Yesu. Kupitia kulitaja jina la Yesu niliokoka katika hatari iliyokuwa mbele yangu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna wokovu kwa awaye yote yule isipokuwa ni katika jina la Yesu. Kitu kingine, uponyaji wetu uko katika jina la Yesu. Uponyaji wa miili yetu, uponyaji wa afya zetu, uponyaji wa roho zetu, maana hata roho zetu zinahitaji kuponywa, uko katika jina la Yesu. Unapoomba katika jina la Yesu utapokea uponyaji. Kama wewe ni mgonjwa, kuna vifungo fulani vimekufunga katika maisha yako, ili uweze kupona kutoka kwenye hivyo vifungo, kutoka kwenye huo ugonjwa unayekusumbua, omba katika jina la Yesu. Jina hili limejaa uponyaji, linaweza kuponya na linaponya kila kitu. Ni pale ambapo wakati mwingine sisi huwa tunakuwa na mashaka namna ya kulitumia hili jina la Yesu. Unajua, unaweza ukawa na silaha alafu usijue namna ya kutumia silaha, utapigwa tu, pamoja na kwamba una silaha. Unaweza ukawa na fimbo lakini hujui kutumia vizuri fimbo yako, na mtu mwingine anakuja na fimbo na atakupiga, maana anakutisha wewe unaenda hivi alafu yeye anakupiga. Lakini wanayejua kutumia fimbo wanajua namna ya kujiponya na hiyo fimbo. Ndivyo ilivyo jina la Yesu, kijua kulitumia sawa sawa litakuponya. Litumie vizuri jina la Yesu. Omba kupitia jina la Yesu upate kuponywa. Yoeli sura ya 2 mstari wa 32 inasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwepo watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila atakayeliitia jina la Bwana atafanyaje? Ataponywa. Yeyote anayemkiri Mungu, ikiwa kuna changamoto yoyote ambayo inaleta kuondoa afya yako, kuleta udhaifu katika mwili wako, omba katika jina la Yesu. Litumie sawasawa jina la Yesu. Yesu mwenyewe alimponya mama mkwe wake na Petro, ambaye Biblia inasema alikuwa ana homa. Imezungumzwa tu ni homa, kama ambavyo na sisi tunatumia hiyo lugha ya homa. Liite jina la Yesu. Kila atakayeliitia jina la Bwana atapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo lingine, ndani ya jina la Yesu kuna nguvu.
Tunapoomba kwa jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu ambayo tunalitumia kumuomba Mungu, iko nguvu ndani yake. Iko nguvu isiyokuwa ya kawaida. Iko nguvu inayopita nguvu zingine zote. Iko nguvu ambayo haishindwi na nguvu yoyote ya humu duniani. Tumesoma huu mstari unazungumzia habari ya mtu ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu, kwamba ni kiwete toka kuzaliwa kwake. Yaani yeye toka amezaliwa hajawahi kutembea. Biblia inatuambia hapa hajawahi kutembea kabisa. Wakamwambia tutazame sisi. Na huyu akisema akitarajia kupata kitu, labda tuchukulie hivi, akina Petro ndio wawe kama wachungaji wetu wa leo wanaovaa suti. Piga suti vizuri sana. Ukimuona mtu aliyopiga suti, tunatarajia hapa nitapata kamsimbazi hapa eh? Maana alivyoambiwa tu tutazame sisi, akajua kupitia mavazi haya mazuri hapa napata kitu kizuri zaidi hapa. Inawezekana kwa mtazamo wake ndivyo alivyotazama. Hata leo katika hali ya kawaida tukiwatazama watu, muonekano wa mtu unaweza kukupa picha kwamba ninachokitarajia hapa sio kitu kidogo, kutokana na vile unavyomuona mtu. Kwa akawakazia macho. Petro akamwambia, sikiliza, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Inawezekana ni sentensi ambayo anaisikia kwa mara ya kwanza, hajawahi kuisikia kabisa, lakini hakujua kwamba hawa watu wana kitu kizuri zaidi ya vile alivyofikiria yeye. Wakasema kwa jina la Yesu inuka uende. Na pale chini kasema kupitia jina hilo, jina hilo likamtia nguvu vifundo vya miguu yake. Jina la Yesu lina nguvu linaoweza kunyoosha vile vilivyokakamaa. Miguu ya kiwete iliyokuwa imekakamaa, nguvu ikaingia ndani ya ile miguu. Vifundo vya miguu yake ambavyo vilikuwa haviwezi kufanya mguu unyooke, umejikunja, inawezekana haunyooki, ikaingia nguvu kupitia jina la Yesu, ikanyoosha vile vifundo. Omba katika jina la Yesu. Iko nguvu ambayo inaweza ikanyoosha vile vilivyojikunja kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mchana wa leo, liko jina lenye nguvu ambalo linaweza kukusogeza mahali hapo. Liko jina lenye nguvu ambalo linaweza likakutoa katika hilo eneo. Omba katika jina la Yesu. Liite jina la Yesu. Ukiliita jina la Yesu litafungua hivyo vifungo ambavyo vimefunga maisha yako. Omba katika jina la Yesu, huku ukitambua kwamba iko nguvu katika ile jina ninaloliomba. Yaani sasa ndo nitumie ile lugha ambayo nilisema mwanzoni. Uwe na silaha alafu tujua kuitumia hiyo silaha. Yaani jina la Yesu ni silaha nzito kuliko silaha zingine, lakini paka ujue namna ya kuitumia hiyo silaha. Tunaona vile vinaitwa sio vifaru sio nini, vile silaha nzito nzito zile, au tuchukulie zile wanaita sio nuclear. Ukipewa hiyo silaha na hujui kuitumia, si utaangamizwa alafu una silaha. Upewe kile kifaru na hujui namna ya kukitumia, si utapigwa na unaye hiyo silaha. Hivi naeleweka ninachokizungumza? Yaani unaweza ukawa na SMG, ila kama hujui kuitumia hiyo silaha utapigwa na fimbo. Naona bastola. Unapigwa tu vizuri na fimbo kabisa, alafu naona bastola. Una mkuki na hujui kutumia mkuki, kurusha mkuki hujui kutumia, utapigwa na fimbo na una mkuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na jina la Yesu hujui kutumia jina la Yesu na hujui nguvu iliyoko katika jina la Yesu, utapigwa tu na shetani na una jina la Yesu. Lakini ili usiweze kupigwa, lazima ujue kuitumia silaha ulionayo. Injili ya Yohana sura ya 14, 13 na 14. Nasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Yesu mwenyewe anazungumza, anasema mkiniomba lolote kwa jina langu. Naomba niseme lolote, kuna kitu kimezuiliwa hapo? Sasa kwa nini leo tumeliwekea jina la Yesu mipaka? Ya kwamba kuna mambo ambalo jina la Yesu linaweza, lakini kuna mambo hatuamini kama jina la Yesu linaweza. Mchana wa leo, ondoa mipaka kuhusu jina la Yesu. Ondoa mipaka kuhusu jina la Yesu. Unapoomba, omba jambo lolote, usiweke mipaka. Yote yanawezekana ukiomba kupitia jina la Yesu.